Kenya siyo nchi ya wajinga bwana, ama namna gani? Si sote tunaelewa? Wale majamaa si tunawajua? Mpango hawana, sera hawana, ajenda hawana, maono hawana, nyota hawana, hata akili.
Kia kumekuwa tawala kuanzia the senior Jomo Kenyatta mpaka tukafikia Uhuru Kenyatta. Sijaona wakati watu wamepatiwa funds, tena ni grants, tena ni individual persons, the youth. Ruto tutam ama si tutam? Tutam si tutam? Mara nyingi tunapatiwa pesa, tunaambiwa tengezeni grupu, sijui ya watu 50, watu 100, mnapatiwa 50,000, mkigawagawa mnaweza kufanya biashara kila mmoja. Lakini leo kama umepatiwa 50, leo unapata 25, haikatwi na Fuliza, haikatwi na M-Pesa, haikatwi na M-Shwari, ni Hamadi Kibindoni. Jamani William, tutatamba na wewe. Kwani shingapi urais 2027? Eh?
Jamani, pesa zimekuja zijakuja? Vijana mtafanya biashara. Wale walikuwa wanamuita majina yote, aliyapokea majina yote. Wengine walisema Zakayo, akakubali. Wakasema Kasongo, akakubali. Wakasema majina mengine yote, akakubali. Lakini leo tunamuita Nyota. Leo tunamuita Nyota. Yake imeng'ara ijang'ara? Imeng'ara ijang'ara? Wapi mbwekse ya William Samoei Ruto? Mbwekse, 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 mbwekse. Sasa vijana, Mheshimiwa Rais, nataka nikushukuru sana kwa kuweza kushika vijana ndani ya taifa la Kenya. Na wengi walikuwa wanasema vijana wamesahaulika. Na kweli tumeona serikali nyingi zimepita. Kuna mtu aliweza kuita vijana kweli? Kuna mtu aliita vijana? Wapi makofi ya William Samoei Ruto, tumpe maua yake. Mheshimiwa Ruto ameshika vijana na amehakikisha munapewa pesa ili muweze kufanya biashara. Basi kama mama yenu mimi nawaomba, hizi pesa musiingie kule kwa starehe zingine zingine, si tunazielewa hizo? Mara umepata unaanza kutafuta kamrembo, unaanza mistari. Hizi pesa si za mistari. Tumeelewana vijana?